Nchi yetu ina wafugaji wengi, lakini ufugaji wao ulikuwa unakuta mtu ana mifugo lakini anakuwa ni mtu maskini, kwa sababu hata masoko ya nyama tulikuwa hatujafungua sana. Sasa kupitia kiwanda hiki, nyama yote hii ambayo inachakatwa hapa, asilimia kubwa inaenda kuuzwa nje ya nchi, na tunategemea tutaongeza mauzo ya nyama katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo hii yote inatengeneza fursa kwa wafugaji wetu, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameona sekta ya ufugaji, sekta ya kilimo ina uwezekano mkubwa wa kuchagiza katika uchumi wetu, lakini pia wa kuleta kipato. Na ndio maana vijana Mheshimiwa Rais amewaingiza kwenye kilimo, vijana wameingizwa kwenye ufugaji kupitia mradi wa BBT, Building a Better Tomorrow, jenga kesho iliyo bora. Vijana wamepata mafunzo ya namna ya kunenepesha ng'ombe. Hawa ng'ombe hawa mnaoona ambao wamechinjwa hapa, unakuta labda na miaka 3, lakini ni ng'ombe ambao mnaona jinsi ambavyo ana afya, amenona, ni kwa sababu ya namna ya ulishaji. Wanapata mafunzo maalumu ya namna ya kunenepesha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasihi vijana, fursa hii ya unenepeshaji wa mifugo ambayo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameiweka kwa vijana, wasipuuze, waichangamkie, kwa sababu soko la nyama lipo na tuna machinjio ya kisasa ambayo sasa hii ndio inatuwezesha hata kuuza nyama nchi za nje, kwa sababu kuna vigezo vyao vya namna ya kuchinja ili waweze kukubali nyama. Kuna vigezo vyao vya namna ng'ombe ambavyo wanapaswa kutunza. Na chini sasa ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na ajenda yake ya 10/30 kwamba anataka kuhakikisha kwamba kilimo na mifugo vinachangia 10% ya GDP ya taifa ifikapo 2030. Ni muhimu sana tumuunge mkono kwa vitendo. Wafugaji wafuge kwa kisasa, lakini na vijana waingie kwa wingi, kwa sababu kwa ambao wameingia huko tuliwaona katika Nane Nane wanaeleza jinsi ambavyo kwa kweli wanaita wenyewe kwa lugha za vijana kwamba huu ni mgodi unaotema, ni hela ambayo iko nzuri, kwa sababu ukiangalia gharama ambazo mtu anatumia katika kunenepesha na faida anayoipata inakuwa ni maradufu.
Hapa wanataka ng'ombe mwenye kilo 350 kwenda mbele au 300. Wakwetu wanaweza kuwa chini yao. Lakini tukasema kama wilaya tuanzishe hiyo kampeni, tuhamasishe, kwa sababu changamoto kubwa ni malisho na maji, na wanahamahama sana. Sasa ng'ombe unapomtembeza umbali mrefu anakosa afya ambayo inatakiwa. Kwa hiyo tukasema tuhamasishe wapande malisho kwenye mashamba yao binafsi, wao wenyewe wafugaji. Wachimbe virambo au kuweka mabirika ya maji huko kwenye mashamba binafsi. Lakini tunaendelea hii kampeni yetu tulivyoianza inatarajia kuisha mwakani mwezi wa 3, lakini itakuwa ni endelevu. Kazi itatusaidia kunenepesha mifugo, kuleta kwenye kiwango kinachotakiwa ili kikidhi hitaji la hichi kiwanda wanachokiona. Lakini vile vile itatusaidia kupunguza migogoro, Mheshimiwa Waziri. Kama unavyojua Mvomero ina changamoto, japo sasa hivi sio sana, ni uchokozi uchokozi tu, lakini kuna changamoto ya wakulima na wafugaji. Wafugaji kwenda kulisha kwenye mashamba ya wakulima. Kwa hiyo tukihamasisha kwenda kupanda malisho kwenye mashamba yao na kuchimba virambo, ni matumaini yangu tutapunguza hiyo kero ya wao kwa mama na kwenda kulisha kwenye mashamba.